Of a lion. In short, wananiita heart.
Go man.
Mimi ninasimama
An asegocho maseloso
Ugo man.
kama mtetezi na kama shabiki wa Khaligraph. Maana mimi nikirudi kwa historia ya Khaligraph, Khaligraph Jones amezaliwa Kayole, amelelewa Kayole.
Oh, Khaligraph Jones. Yes. Hapa chini, hapa chini.
Huyu Khaligraph Jones amekuwa akiuza maji kwa mkokoteni hapa Sabasaba.
Oyole. Pesa idhi. Sawa sawa.
Khaligraph Jones hakuna scandal akiwa mdogo hata mpaka mahali amefika. Yenye utasikia ati Khaligraph Jones ati sijui aliua mtu, sijui, hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna.
Khaligraph Jones amekuwa na sifa njema, na ndo unapata hata Khaligraph Jones akikuja hapa Kayole, yeye hakujangi na security yake, sisi tunakuanga security yake, unasikia?
Yes. Security wake.
Kwa hivyo mi nasema Khaligraph Jones aache kutukanwa, aache kunyoshewa maneno.
Yes.
Kujenga kwa Khaligraph Jones, hii nyumba yenye alijenga, mimi nauliza, kuna wasanii wenye wako katika industry ya muziki zaidi ya miaka 30 na hawana hata nyumba hata ya sungura,
Hawajafanya kitu, hawajajenga, hata wana kasimba.
Hawa.
wanakaa kwa nyumba za mabalkon za wenyewe za kukodesha,
Hawana simba.
Hawa.
hawana hata hii Simba. Khaligraph Jones amejenga nyumba, sasa unakuja unapata wanaanza kumnyeshea maneno, hiyo ni uwivu, na hiyo ndo uwivu, na hiyo uwivu ilikuwa ndani ya Saul, alionea David.
Yes.
Sasa hiyo uwivu ya Saul imeingia wasanii. Mimi na support Sonko. Sonko alisimama na Khaligraph akasema wawache kunyoshea Khaligraph Jones, maana hao wenye wanaanza kutukana Khaligraph Jones hawana hata manyumba.
Khaligraph Jones.
Hawa.
Wakome.
Khaligraph Jones, si tunasema tutasimama na wewe kama vijana. Wewe ni kijana mwenzetu, umejituma hapo umefika, ni nguvu za Mungu na nguvu zako.
Yes.
Na tunaona Khaligraph Jones yeye amesifika dunia mzima, hadi Snoop Dogg anamtambua.
Hadi Snoop Dogg anamtambua.
Mimi nasema ninashangaa mtu kama Eric
Sinupumbwa.
Hadi 50 Cent.
Omondi. Unaona, nashangaa mtu kama Eric Omondi, yeye ni kubeba masukuma kwenda kumwaga kwa parliament, badala atetee mwenzake.
Mnifudo.
Hana nyumba.
Saa hii amenyamaza. Ukiangalia mtu kama Eric Omondi anajiita mtetezi, mtetezi wa mafi, mtetezi wa nini?
Mnifudo.
Saa hii Khaligraph Jones ananyeshewa maneno, amenyamaza. Ukiangalia watu kama kina Diamond kwa hata hawawezi toa mdomo kuongea, eh?
Kazi ni kukulwa nyuma.
Kazi tu ni kukulwa nyuma na PDD, eh? Hiyo kitu tunasema hivi na hatuogopi. Muachane na Khaligraph Jones. Khaligraph Jones yeye ni kijana ambaye amejituma na yeye ni kijana ambaye amejitolea. Mimi nashangaa ukiangalia watu kama kina Otile Brown wamenyamaza.
Hawa.
Ukiangalia watu kama kina Bahati ni kusema ukiona leo kama kesho, kesho nikumbushe. Hiyo ndo kuimba. Sasa hii tunakukumbusha Bahati. Ulisema hivyo.
Nakupeni.
Ulisema tukikuona leo kama kesho tukukumbushe. Ukumejaa na kiburi. Hata hautaki, yani umetoka kwa Roho Mtakatifu, uko kwa Roho Mtakatifu. Wewe kazi yako ni kupiga tu maprank na mke wako hapo. Wacha tuwaambie hivi. Ile kitu nasema hivi, Khaligraph Jones apatiwe heshima, aheshimiwe.
Heshima.
Hii mambo ya kwanza kusema sijui ati yeye ni think twice nyumba yake, ati think twice sijui mara sijui ni mall. Wacha tuwaambie wivu ni ya nini? Wivu ni ya nini wa Kenya? Kwa mitandao tumewaona mkimtukana Khaligraph Jones, mkimnyeshea maneno. Tunasema hivi kama vijana tutasimama na kijana mwenzetu, anajituma, amejituma.
Viva.
Mahali Khaligraph Jones amefika, hata nyumba yenye amejenga kuna ma MP wengine hapa Kenya hawana, hawana, na wamekaa miaka,
Hawa.
Hawezi afford.
wamekaa miaka, hawawezi afford.
Wafiki bei.
Na Khaligraph Jones, hakuna mahali Khaligraph Jones ameshikwa na scandal yoyote.
Watatoa wapi pesa? Kijana kutoka
Khaligraph Jones yeye hana scandal yoyote, yeye si corrupt. Hii ni bidii yake na Mwenyezi Mungu akiwa na yeye. Kwa hivyo mimi nakwambia Khaligraph Jones, sisi tunakwambia sasa ni wakati upae kuliko hapo. Ni wakati sasa uendelee mbele, usimame MP.
usimame MP.
Nikiangalia mwingine hapa mwanamuziki, imagine aliacha kuimba, anatembea na vitambara, anajiita Steve Simple Boy.
Uisi. Hawa.
Yani ameraruka akili, amechanganyikiwa. Yani hata nashangaa, yani Steve Simple Boy alikuwa anaimba mpaka akasema vijana tuache miadarati, vijana tuache miadarati.
Hawa.
Sasa amekula miadarati, amefiatuka.
Nasema.
Steve Simple Boy sasa miadarati yeye imemharibu.
Hata hataki kusumbukana kuongea ati kwa Khaligraph, amenyamaza.
Nyota imeenda.
Nyota imeenda.
Eh, hawa.
Sisi wacha tukuambie, sisi tunasema hivi, Khaligraph apatiwe heshima.
Wewe.
Ukiangalia mwingine ni Kasipul. Kasipul ndio huyu ameshaachana mwanamke mwingine, ameenda kuchukua mke wa president wa Tanzania.
Eh, hawa.
Anajiita president, anajiitaje huyu president? Soma sijui Somai.
Samia Suluhu.
Samia Suluhu. Sasa wewe Kasipul, kwani umechanganyikiwa tena Samia Suluhu tena unamtaka? Tunashangaa na wewe Kasipul, kwani umeraruka akili?
Eh, hawa.
Umechanganyikiwa ama content imeisha?
Eh, hawa.
Kama imeisha, surudi nyumbani. Kama imeisha, enda pale Mathare, enda pale OTC. Kuna vijana hawa machokora wako na ma content, watafufua content yako. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, hawa wasanii, hawa macomedian, tunasema ukiangalia mwingine anajiita Mwaura nini nani anajitaje huyu alikuwa wa Ridiculous, huyu ambaye ni MP. Unaona, sisi tunasema hivi, lazima Khaligraph apatiwe heshima, apatiwe heshima kabisa.
Aheshimiwe.
Khaligraph yeye hajaenda, yeye hakuna mahali Khaligraph ati ameibia mtu, hakuna mahali Khaligraph ametoa nguo atela aendwe nyuma ndo apate pesa. Khaligraph ni mtu kujituma. Khaligraph, mimi niko na historia kuhusu Khaligraph. Khaligraph nilikuwa nikiwa nafanya usanii, nimezunguka Njiru, nimezunguka Umoja, nimezunguka mpaka Miango na Utawala nikiuza CD zangu.
Noye. Oyole.
Hiyo siku mzima nimekosa pesa. Wakati nilipokuwa niliona Khaligraph hapa Sabasaba kona, Khaligraph alikuwa akiingia hivyo, nikamuona nikitembea na CD zangu za kuimba. Nilipoenda pale Khaligraph, nikapatiwa nafasi kukaribia Khaligraph. Hata mabaunza wa Khaligraph walisema huu ni msanii kama Khaligraph. Nilipoenda nikaonyesha CD yangu nikiimba nyimbo za Mungu. Khaligraph akaniuliza unauzaje hizi CD? Nikamwambia shilingi 100. Khaligraph aliingia kwa mfuko akanipatia shilingi 1000. Akanunua CD yangu shilingi 1000, akanitengenezea siku. Ndiposa mimi nasema Khaligraph ako na moyo wa kusaidia wasanii na kusaidia vijana.
Kabisa.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, mimi niko na sifa nyingi za Khaligraph. Kwa hivyo mimi nasema Khaligraph apatiwe heshima yake.
Eh, hawa.
Na wewe mwenye unajaribu kutukana Khaligraph, tutakuja kwako, tutakusalimia, tutasalimia hata chaneli yako,
Salimia. Eh, hawa.
Yes.
tutakusalimia, tutaireport.
Tutaireport. Tutaistrike.
Lazima Khaligraph tutaistrike kila kitu.
Ah, tutapotea nayo.
Na sisi tunasema hivi, Khaligraph apatiwe heshima yake. Na mimi nakwambia Khaligraph, wewe ni msanii shupavu, umeonyesha ushupavu, umeonyesha vile wewe unaweza badilisha usanii katika Afrika. Unaweza badilisha usanii kwa Afrika, sio Kenya peke yake. Hata Diamond anakuheshimu, hata KRG anakuheshimu, hata mwingine hapa mwenye alikuwa anaimbanga aje huyu nani anakuheshimu, mwenye alitoroka Kenya sasa hii anakaa huko nje, eh? Anakuheshimu.
Octopizzo.
Octopizzo. Octopizzo kwanza wewe. Na mwingine anasikia anaitwa stupid boy. Ati unaenda kunyoshea Khaligraph vidole. Wewe stupid boy. Wewe tu ni mstupid kama wewe jina lako. You are just a stupid boy like your name.
Eh, hawa.
Wewe ni mstupid kutoka kwa miguu mpaka kwa kichwa. Uachane na Khaligraph. Kwa hivyo Khaligraph, sisi tunasema Khaligraph, endelea mbele. Tutasimama na wewe. Tutakupigania. Na Khaligraph, Jacaranda inakuhitaji. Kuja Jacaranda. Jacaranda iliosha nani? Embarambamba.
Very good.
Embarambamba alikuwa abaniwe na Ezekiel Mutua. Alipokuja tu hapa Jacaranda, tulipotoa tu sauti, Embarambamba sahi hakubaniwa. Na wewe Khaligraph, wewe ni ndugu yetu. Wewe ni ndugu yetu, tunakuhitaji kuja hapa Jacaranda. Na tunakuhitaji. Tunataka ukuje hapa, ukuje hapa maana hapa ni mahali umezaliwa.
Omolo kutoka Bondo.
Omolo umetoka Bondo.
Umetoka Bondo.
Yes. Tunakuhitaji Omolo. Wewe ni ndugu yetu, wewe ni kaka yetu, tunapendezwa na bidii yako na kujitolea kwako. Mimi nikimalizia nasema hivi Khaligraph, mimi kama kijana ambaye ulinisaidia, namba yangu ni 07 91 42 85 23. Niko kwa ground na wenzangu ndio hawa.
Tutakupigania, tutasimama na wewe, tutateta hata kama ni viraka vile Steve anavaa, tutavaa zaidi ya hizo, tutavaa hata magunia kwa kichwa na tuseme Omolo
Eyawa. Eyawa.
Must be respected.
ametoka Bondo, must respected, na utakuwa respected kwa serikali na huku nje.
Yes. Yes.
Kwa hivyo sisi tunasema tukimalizia hivi, vijana tumekasirika sana sana na tuko na uchungu tukiona ndugu yetu vile anajituma, tukiona vile ananyeshewa maneno.
Sana.
Ukiangalia wasanii kina Willi Poze ni kujidunga tu maviagra mpaka wanachanganyikiwa, eh? Hawataki kutetea mwenzao. Tukiangalia wasanii hapa Kenya, mnajiita wasanii na mwenzenyu ndio huyu anapitia hii kwa sababu ya maendeleo yake. Tuliona hata Jimmy Wanjigi si alionyesha mali yake, mbona hamukumulima Jimmy Wanjigi? Tuliona mpaka magari, nyumba zake, mbona hamukuongea vibaya? Khaligraph Jones ndo mnaongea vibaya, maana mumeona yeye ni mpole. We chungeni sana, tumekasirika na nyinyi, na muachane na Khaligraph Jones kama vile mliachana na matiti ya nyanya ya mama zenyu, kama vile matako imeachana, ndo muachane na Khaligraph Jones.
Eyawa. Eyawa.
Asante.
Calligraph.